Na mtazamaji wa Dodoma TV, kama kawaida hapa tunakwenda kuzungumza na Joash Onyango. Najua wengi mnamfahamu zaidi. Najua wengi mnamfahamu zaidi kutokana na ule umaarufu mkubwa alioupata akiwa na kikosi cha Simba Sports Club kwa hapa nchini Tanzania. Onyango, mambo vipi?
Salamu sana, nashukuru.
Kama kaa.
Kama kawa. Yeah.
Kimya kingi sana.
Ndio hivyo, unajua si kila mtu lazima aongee mengi. Yeah.
Mchezo wako wa pili unacheza ukiwa na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club, ule wa juzi ambao ulicheza dhidi ya kikosi cha Fountain.
Yeah.
Mechi yako ya kwanza bila shaka ilikuwa ni dhidi ya kikosi cha Namungo.
Yeah.
Haijakuathiri chochote wewe kama mchezaji, labda kukaa nje ya uwanja wa kutokucheza kwa sababu za hapa na pale mpaka kuja kurudi katikati ya ligi?
Siwezi sema imeniathiri sana sababu okay, mimi mwenyewe sikufanya pre-season na team sababu kulikuwa na changamoto zilikuwa hapa na pale. So vile nimaliza nikaona nikuje, ila pia mali nilikuwa nafanya mazoezi. So nilivyokuja kuna mechi ya kwanza tuliambiwa vibali bado, hiyo ilikuwa dhidi ya Mashujaa.
Kigoma.
Ya tukaenda tena Pamba, vibali havikuwa tayari. So akatuambia pia tusubiri, lakini mazoezi tulikuwa tunafanya. So juzi pia kocha akanipatia nafasi, nadhani hiyo tukapata, tulishinda hiyo mechi ya dhidi ya Namungo. Nadhani hiyo tulishukuru sana. Mechi ya pili tukatoa sare, ingawaje tulikuwa tunataka ushindi, ila pia tulishukuru kwa point moja.
Sawa, tuzungumzie safari yako ya kuja Tanzania.
Yeah.
Simba ndio klabu ambayo ilikuleta Tanzania. Hivyo Onyango, unadhani sababu ya wewe kuondoka Simba ni kushuka kwa kiwango ama kuto kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba?
Yeah. Pale saa mi siwezi jua
Kwani ilikuwaje kwaje?
wale
Hebu nipe mkasa mzima mpaka wewe unafikia maamuzi unaondoka Simba, hadi ilikuwaje kwaje?
amna, si hata mi sikufika maamuzi, ilikuwa yani hiyo wakati tulikuwa tumemaliza ligi, wakati ile tuko home. Sasa tuliambiwa inafaa turudi tuende ile pre-season. Wakati hiyo watu walikuwa wanaenda Uturuki. Ya, so mi sikuwa na idea yoyote nini naendelea, ila mi nilisikia passport sikuitishwa. So baadaye mi nilipigiwa simu na mheshimiwa Mwigulu, akaniambia inafaa nijiunge na timu yake. So nikamuuliza vipi kujiunga vipi, lakini ati ashamaliza na bosi wangu ule nani try again. Ya, anasema ashamaliza. Sasa nikamuuliza vipi, mnamaliza vipi na mimi hujanihusisha?
Kwa hiyo walimalizana try again na Mwigulu bila wewe kuhusishwa chochote.
Ya, sikuhusishwa chochote. Akasema amekubaliana niende kwa mkopo pale Singida. So nikajaribu kupiga simu pale kwa kubwa wa Simba, hakuna mtu alikuwa anapokea. Pia mimi nikajijazia nikasema, basi basi, unajua pia kufukuzaya kwambii toka. Ila huwezi sema kiwango sababu pia wenye wako saizi bado tu pia makosa iko. Sasa huwezi niambie ati mimi nilikuwa nakosea ama kiwango kimeshuka, bado ndio hivyo tu, si Simba ni ile ile tu. Yeah.
Unadhani wewe umeishi Simba kwa muda mrefu. Unadhani uongozi wa Simba pengine ni changamoto hata ya Simba kuto kufanya vizuri kwenye hii misimu ambayo tunaiona?
Hiyo sasa siwezi ongelea sababu huwa siwezi jua sana changamoto ni nini, sababu kila mara umejua akiingiza wachezaji wapya wale wengine pia wanatolewa sababu ya maybe haujafit kwa kikosi. So siwezi jua shida iko ni kwa wachezaji ama kwa viongozi ya.
Watu wengi wana doubt sana umri wako Joash. Nadhani uliweza kupata umaarufu mkubwa sana kwenye ile michuano ya AFCON, eh? Ile style yako ya nywele ambayo ulikuwa umeiweka. Kwanza ningependa kufahamu umri sahihi wa Joash Onyango ni miaka mingapi?
Mimi niko na 34.
Una miaka 34. Okay. Kwa wale ambao walikuwa nadhani labda 29, 20 na ngapi, umri wako sahihi ni 34.
Yeah. Sasa sio ni tangu ile time nikija Simba huku sasa hii.
Ulikuja Simba ukiwa na miaka mingapi Joash?
Hiyo sasa ilikuwa ni 29.
29.
Yeah.
Ila sasa hivi umefikisha miaka 34. Bwana Joash Onyango umri wake ni miaka 34. Hatukuoni sasa hivi na ile style yako ya kuweka nani nywele kichwani.
Nitairudisha tu, nitairudisha. Si time pia kila mtu huwa ana decide kufanya kitu, unaweka tu.
Tegemee siku tukiona Joash akirudi kwenye hizi timu kubwa Simba ama Yanga.
Yeah, inawezekana time pia ikifika umejua pia wakikuhitaji wanaweza kufuata tu. Yeah.
Hivi kuna mshambuliaji gani ambaye ukikutana naye unamuhofia zaidi?
Yaani wewe upendi, utamani zaidi kukutana naye anakupatia wakati mgumu Joash.
Wachezaji ni wengi wazuri, wale mastriker ni wengi, hata nikisema naweza kuhesabu.
Mmoja tu
Wanaweza sema nani hapa?
ambao ulikuwa unacheza nao labda Kisinda.
Kisinda si nyinyi ndio huwa mnaweka tu hiyo tukio, ile ilikuwa tu mara moja ikakuwa ni Kisinda, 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 hamna kitu.
Ulikuwa unasikia zile Kisinda amekupima umri nini?
Hamna. Mtu yoyote anaweza patikana tu hivyo, si ati umri ndio inacheza nini? Mbona hao watoto wadogo wanacheza? Alafu kila mara yes, maneno iko lazima, kwani utazuia mtu kuongea kweli?
Ila maneno ulikuwa unayasikia.
Lazima watu waongee.
Ilikuwa haikutoi kwenye mechi kwamba Joash Kisinda kampima umri, Joash kuna moja mbili tatu.
Sasa hao ndo wamenizaa. Hao wataongea tu, wataongea kila siku. So hakuna mtu ananijua huku Tanzania, hawajui penye natoka, hawajui mimi nilikuwa nafanya nini.
Sawa.
Sasa hata ukiniambia unanipima umri, umenizaa we daktari. Kwa mchezaji yoyote kama beki, mara mingi utapatikana tu kwa station kama hiyo. Maybe umekuja umesimama mbaya, amekuibia step, amekimbia. Sasa ukimfuata sasa imaanishe tu wewe ni mzee. Watu wanacheza tu.
Watu wanacheza.
Watu wanacheza hata kama ukuwe mkubwa mdogo utacheza.
Yes, tuhitimishe kuzungumzia mipango yako ya ligi kwa msimu huu. Wewe kama Joash, umejipangaje kuhakikisha kwamba unarudisha zaidi yale makali yako ambayo tushakuona nao?
Yeah. Hapa ndo tumeanza, ndo mechi ya 4. Nadhani kila kitu Mungu akitusaidia bila injury, najua tutakuwa tunaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Asante sana.